Asante Mstahiki Spika. Mstahiki Spika, jambo la kwanza ni kwamba tunasema pole kwa ile jamii ambayo imempoteza yule kijana Albert Ojwang. Zaidi sana tukiangalia tunaweza kumwambia pole sana baba yake ambaye alikuwa huyu ni mtoto wake alipekee wa kuzaliwa peke yake, na ambaye alikuwa baba yake alikuwa na nia ya kwamba mtoto wake atafaulu katika maisha. Ndio sababu yeye akawa anafanya kazi ya mawe ya kuchimba na kukatakata mawe akiweza kumsomesha mtoto wake. Nampatia kongole huyo mzee kwa sababu alisomesha kijana na kijana hakupoteza ndoto ya baba yake, akawa graduate. Lakini sasa baba yake anasema anataka kuletwa mbele ya huyu mtu anaitwa Lagat, apigwe risasi yeye sasa afariki. Huo ndio uchungu ambao baba yake anasikia saa hizi. Tunakemea sana kifo hichi. Cha pili ni kwamba huyu alikuwa kijana mdogo sana, na yule alikuwa kijana mdogo wa miaka 31. Yule msichana ni umri wa Methu hapa, Senator Methu. Yule kijana alioa kutoka Giriama huko kwetu. Bibi yake ni mtu ambaye sisi tunahusiana. Kwa hiyo kama alikufa yule, alijua aliua shemegi yangu, na yule dadangu sasa atakuwa mjane na ako na mtoto wa mwaka mmoja. Shame on this officer. Aibu kubwa sana ambayo imetokea katika nchi yetu ya Kenya. Kama mimi ningekuwa rais saa hizi, ningekuwa nishafuta watu katika hiyo ofisi. Huyu hafai kuketi ndani ya hiyo ofisi hata dakika moja. Huyu mtu anaitwa Lagat, kwa sababu ameondoa maisha ya kijana mdogo ambaye alikuwa na future katika nchi hii. Na sisi hatutakubali hata kidogo kwamba ifichwe hichi kifo. Wanaanza kusema sasa kwa sababu yeye ni DIG anafikiria anaweza kudanganya Wakenya wote. Anasema ati mtu alijigonga na ukuta alafu akaanguka chini akakufa. Kwani alikuwa anacheza mpira yeye huko ndani? Ukuta si mpira, ukuta ni ukuta. Na alafu ukuta hawezi kuua. Hakuna mtu alijigonga ndani ya police cell, otherwise pengine awe amejinyonga. Kwa hiyo Bwana Spika, sisi tunasema ya kwamba kitendo alichofanyiwa huyu na huyu jamaa ni hatua lazima ichukuliwe. Hawezi kutoa mtu kutoka huko, upite ma police station mengi, upite maeneo yote ya mapolisi mpaka umlete hapa Central uje kumbulia hapa ndani. Na hawezi kukataa.
Senator Ali Roba.
Thank you very much, Mr. Speaker. So that my brother Osotsi understands this is not a matter of party. I stand here as the